Tunataka kuanza safari.
Kwani kulitokea nini ndio mko na safari?
Kuna mzee akatembelea rais, akakuja kumsalimia, Akaingia.
Alafu endelea, tunakusikiza.
Kufika huko ndani akasema hii nyumba ni kidogo.
So nyinyi hii time yote hamkuambia rais kitu?
Tukamwambia rais, huyu mtu hatuamini yeye.
Kwani hii maneno ni ukweli?
Sasa tumetolewa, yeye sasa ndio anatawala huko ndani.
Kwenda nyumbani. Kwa nini wazeeke hapo?
Today I'm very happy.
Okanga, leo sikuelewi, kwani unamaanisha nini?
Niko na furaha teletele.
Hii maneno ya kufuta ministers kazi ndio inakufurahisha ama?
Mr. William Samoei Ruto amepiga tarubini.
Okay.
Akaona before mimi nianguke chini.
Continue.
Wacha niangusha mambo yake chini.
Chai.
Kwani walikuwa wamekosea kila mtu?
Walikuwa wanaturingia wamevaa masaa ya mamilioni ya pesa. Sasa ni ghost worker ama hawana kazi kama Nuru Okanga.
What kind of temptation is this one now?
Ah, mheshimiwa, habari ya leo?
Mheshimiwa babako. Come again. Mheshimiwa babako.
What is this man?
Sio wewe, wewe unakaa mheshimiwa. Mimi naongea na Murkomen. Anyway, mnapanga aje? Nasikia Willy amefanya ile kitu.
Tunataka kuanza safari.
Just a minute. Kwani kulitokea nini ndio mko na safari?
Kuna mzee akatembelea rais, akakuja kumsalimia.
Alafu So nyinyi hii time yote hamkuambia rais kitu?
Tukamwambia rais, huyu mtu hatuamini yeye.
Endelea, tunakusikiza.
Akaingiza kichwa.
Sitaki speed mingi sana.
Kuingiza kichwa akasema hapa nyuma inachomwa na jua, mniingizie kidogo tu.
Continue.
Haya, tukamuingizia akaingia.
What are you saying?
Kufika huko ndani akasema hii nyumba ni kidogo.
What is he saying?
Don't ask me that stupid question.
Sisi hatukuelewi, hebu enda direct to the point.
Haitoshi Murkomen akae hapa na mimi.
That's true.
Haitoshi Kiptoo atakuwa hapa ndani na mimi. Toa huyu Murkomen, toa huyu Duale.
Hey!
Sasa tumetolewa, yeye sasa ndio anatawala huko ndani.
Omosh, huyu jamaa kona shida gani?
Baba ameingia ndani, watu wanatoka.
See this idiot I've been standing in for.
Ala, kwani hii maneno ni ukweli?
Hakuna kitu mimi nimefurahia kama hiyo.
My God.
Na imagine inasemekana ati wanataka kutoa wazee wote waende retire.
Na hata hawa watu wataka watolewe 55 years kwenda nyumbani. Kwa nini wazeeke hapo?
Unaongea na hata wewe ni mzee.
Hata mimi niende, twende. Hata mimi mningoe hapa niende.
Hata wewe tumekuongeza kwa hiyo list.
Kujeni mhubiri, hata mimi mnitoe hapa. Mtu wa 71 years anaongea nini?
Na sasa kama saa hii kuko hivi, 2027 kutakuwa aje?
Sasa hiyo 2027 nashukuru Mungu, utaona vile kitaumana.
Watatoboa kweli na vile kumechemka?
Hao wazee wataenda nyumbani wote.
No problem.
Waende tu juu William ndiye ameamua hivyo.
Hakuna wa kufanana na Ruto.
We will deal with you firmly.
But Willy, utatoa wapi watu wote wa kufill hizi positions?
We have enough people.
Let him just go ahead instead of all the shenanigans.
Nyinyi nilikuwa sina maji, hamkunipatia ya kunywa. Nilikuwa mgonjwa, hamkunishughulikia. Nilikuwa na njaa, hamkunishughulikia.
Gachagua, sasa hawa jamaa wote wataenda wapi kusema tu ukweli?
Wengine mtakuja tufanye biashara.
Kwani hamwezi rudisha hata wawili hivi?
Hakuna mtu atarudishwa hata mmoja, kwa sababu hiyo kiburi ilikuwa imezidi zaidi.
Jameni, mbona mko hivyo? This must be very serious.
We were very tired, but right now we are very happy.
Yani all Kenyans are talking the same thing. Ni lazima William Ruto alisikiza hii sauti ndiye akaamua kudissolve cabinet. Anyway,